Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Naam, kabla tujaanza inshallah takuwa uzuri tusome zile mwanzo wa zile abiati kisha paka hizi za leo inshallah. Naam. Bismillah. And then
محمد خير النبي أرسلا وفيه أحسن الحديث عدا، وكل واحد أتى وعدا. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عنه ضعيف عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والحسن معروف طرقا وعدا، رجاله لا يصح شرعا، وكل ما عنه الاسم استصح، وهو ضعيف وهو حسن وما أضيف للنبي المقبول، وما للتابعي فهو المقبول، والإسناد المتصل الحسن راويه على المصطفى لم يكن، إسناده للمصطفى المتصل.
Musalsalun. Musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi ambani alfata au ba'da an haddathani tabassama. Naam. Kisha azizu marwi fawqa mashhurun. Naam, inshallah mpaka hapo tutazisikiliza inshallah mwisho wa hisa. Yakulu musannif rahimahullahu ta'ala, leo tunaingia katika hadithun musalsalun. Hadithun musalsalun. Tulisema hadithi tumegawanya katika itibari ya kabul na radi ala kam qism? Thalatha. Sio? Tumegawanya hadithi kwa kuikubali na kuikataa ala katika taksimu tatu, ambapo ni nini na nini? Sahih, hasan wa dhaif. Sawa. Kisha darasa la nyuma tukagawanya hadithi kutokamana na ile hadithi kwa anayeidhafiwa ama tunayeegemeza. Tukasema imegawanyika sampuli ngapi pia? Tatu, ambayo ni marfu'un. Marfu ni gani? Maudhifa lin nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukisema marfu bi maana ile hadithi imeidhafiwa kwa mtume. Kisha maqtu', maqtu' imeidhafiwa kwa nani? Kwa tabi'i. Maudhifa ila tabi'i fa huwa maqtu', sio? Kisha mauquf, mauquf ile idhafia kwa sahaba. Kwa hiyo katika kuhifadhi pia ni rahisi, ila nabii marfu', ila sahabi mauquf, ila tabi'i maqtu'. Umeona? Naam. Sasa leo tutaigawanya hadithi kwa itibari namna ilivyotufikia sisi. Kabla ya kugawanya namna hiyo, kuna kitu kinaitwa hadithun musalsalun. Hadithun musalsalun ndio anasema musalsalun, hadithi musalsal, qul ma ala wasfin ata, ni ile hadithi ambayo imekuja na wasf, imekuja na wasifa au imekuja na sifa. Tutaelezea sifa vipi. Mithlu, mfano wake ni nini? Ama wallahi, yani kama kasam hiyo kiapo, ambaani alfata, sawa, tutaeleza. Kisha kadhaka qad haddathanihi qa'iman, pia vile vile amenihadithia hali ya kuwa amefanyaje, amesimama. Au baada an haddathani tabassama, au baada ya kunihadithia ile hadithi akafanyaje, akatabasamu, sio? Naam. Tuandike kwanza taarifa ya musalsal. Taarifa ya nani? Musalsal. Musalsalun huwa tatabu'u rijali al-isnadi ala halatin wahidati. Ukisikia hadithi musalsal ni hadithi ambayo kwamba wale wapokezi wameipokea ile hadithi kwa hali moja, sawa. Watatabu rijali al-isnadi ni wale wapokezi ama wale rijali wa isnadi, sawa, ala halatin wahida, yani wameipokea ile hadithi kwa hali moja.
Namna ilivyotoka kwa Mtume, namna alivyofanya, ima ni kitendo ama ni kauli, mpaka ilivyotufikia sisi katika hali moja. Fahamiana? Lakini tatabu imegawanyika katika sampuli mbili. Fahamiana? Ima ile hali itaweza ikawa katika arwa. Unajua arwa tu ni kina nani? Wapokezi. Yani ile hali ima kwa wale wapokezi, ama hali itaweza ikawa katika nini? Arriwaya. Ama ile hali ya hadithi ipo katika ile riwaya yenyewe. Fahamiana? Sasa katika riwaya nayo imegawanyika sampuli ngapi rijal? Sampuli tatu. Fahamiana? Ima hali ya ruwa katika af'al, katika nini? Katika vitendo yani. Ama itaweza gawanyika katika nini? Aqwal. Ama itaweza gawanyika katika nini? Bihima ma'an. Tupo? Wale wapokezi wa hadithi, imekuja ile hadithi namna yule ama aliyepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona akifanya kitu fulani, basi na yeye hadithi anaipokea hivyo hivyo. Fahamiana? Mathalan katika hadithi wanasema Mtume mmoja katika hadithi amehadithia fashabaka yadai, akafanya mikono yake hivi. Fahamiana? Akafanya nini? Tashbiki, kuwasulia. Yule aliyepokea naye alivyoipokea kwa Mtume si ameona namna hii, basi akimhadisia mwingine pia anamueleza namna hii. Yani anawaeleza hadithi naye anafanya mikono vile vile. Atakayepokea hivyo hivyo anamuonesha ishara. Kwa hiyo takwambia ni musalsal bil af'al, kwa vitendo. Fahamiana? Naam. Musalsal bi aqwali ni ile tatabu ya rijali kwa maneno. Fahamiana? Mathalan tunaisikia hii hadithi, alikuwa akimuhusia sahaba, sijajua Muadh, sawa, kwambia ya Muadh inni uhibbuk. Mtume alianza hadithi hivi, inni uhibbuk fala tad'anna dubara kulli salatin, dua hii Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hii hadithi imeanza na nini? Inni uhibbuk, yani nakupenda, sio? Kwa hiyo Muadh pia alivyoichukua hii hadithi imeanza na inni uhibbuka, kwamba nakupenda kwanza, kisha ndio ikaleta hadithi. Kwa hiyo aliyepokea kwa Muadh pia Muadh akamhadithia hivyo hivyo, inni uhibbuka fala tad'anna dubara kulli salatin, hivi usiache katika kila swala kusema Allahumma inni. Naye Muadh yule aliyemhadithia alimhadithia pia akasemaje? Inni uhibbuka, inni uhibbuka, mpaka alipofika kwa katika Sahih al-Bukhari. Kwa hiyo tunakwambia ni tatabu ya nini? Ya aqwal. Fahamiana? Wazi na khairu wazi. Tatabu ya vyote viwili inakusanya bimaana vitendo na aqwal. Fahamiana? Moja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahadithia hadithi, kisha hadithi gani ile? Akasema muumini apati ladha ya imani mpaka awe anaamini kadari ya khairi na ya shari, ya uchungu yake na muri yake. Fahamiana? Kisha akashika ndevu zake sallallahu alaihi wasallam. Fahamiana? Kwa hiyo yule aliyesikia ile hadithi pia alienda kumhadisia, akasema yale maneno ya hadithi, kisha naye akashika nini? Akashika ndevu. Fahamiana? Aliyemhadithia naye akashika nini? Ndevu. Kwa hiyo imekusanya akwali na nini? Na afali. Wazi na khairu wazi. Tupo. Kwa hiyo tunakwambia ni musalsalun binini? Bi af'ali na nini? Wa aqwali. Naam. Kisha tunakuja katika riwaya hii tulikuwa inafungamana na nini? Na wapokezi. Sasa kuna ahadithi musalsali yake inafungamana na ruwa ama arriwaya, ile hadithi yenyewe. Pamoja ima itaweza ikawa ile hadithi riwaya yake imekuja kwa wasfu fulani. Sawa? Imekuja kwa nini? Kwa wasfu. Ama itaweza ikaja kwa nini? Kwa zama. Pamoja ama kwa nini? Kwa makani. Wadhih rijal? Wasfu ni vipi? Mathalan, aliyepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ama aliyepokea kwa sahaba amesema ambaani. Sawa? Kwa hiyo yule ambani bi maana amenieleza, au qala hadathani. Kwa hiyo yule aliyepokea pia ataenda kusema hadathani. Aliyepokea pia atasema hadathani. Pamoja ndio maana pia musanifu pia akaashiria akasema musalsalun Qul ma ala wasfin ata, ni ile hadithi ambayo kwamba imekuja na wasf na sifa. Sifa gani? Mithluhu ama wallahi, ama itaweza ikawa kiapo, utaweza kusema wallahi hadathani kadha, fahamiana. Ima itaweza ikawa ni kiapo kwa yule aliyehadithiwa aliapa, kwa yule aliyepokea hadithi pia ataapa, fahamiana. Ama ambaani, mimi ningesema ambaani fulan kadha wa kadha, Muhammad naye atapokea ambaani Isa kadha wa kadha, Musa naye atapokea ambaani Muhammad kadha wa kadha. Kwa hiyo itakuwa imeenda na nini? Na kalima ambaani, fahamiana. Au sami'tu, sami'tu fulanan, sami'tu, sami'tu mpaka mwisho, fahamiana. Tukija katika zaman ile riwaya, mathalan kuna hadithi imepokewa siku ya Idi, fahamiana. Aliyepokea kwa sahaba ameipokea siku ya Idi, kisha naye akaiadesia siku ya Idi, yule naye aliyepokea kwa tabi'i ameipokea siku ya Idi. Kwa hiyo tunakwambia ile ni tatabu ya nini? Ya zaman. Zaman yenyewe ni nini? Siku ya Idi. Wazi? So Idi wewe. Kisha kuna makani, ima ile hadithi iliyopokewa imepokelewa sehemu fulani, wakati anahadithia alikuwa sehemu fulani. Tupo soyana? Aliyepokea ile hadithi ameihadithia akiwa sehemu fulani. Mathalan nimeihadithia hadithi nikiwa Mokowe. Umeona? Rama naye katika wanafunzi wake akahadithia akiwa Mokowe. Sawa? Sufiani akipata wanafunzi wake kaipokea kwa Rama naye anahadithia akiwa wapi? Kwa hiyo tunakwambia ni hadithi ya tatabu ya nini? Ya makana. Zipo nyingi, kuna za majina. Lau hapa mimi nikahadithia naitwa Muhammad, nikamhadithia hadithi anaitwa Muhammad huyu. Rama naye tukambadilisha anaitwa Muhammad sasa hivi. Musa naye ni Muhammad. Kwa hiyo tunakwambia ni hadithi ya musalsal ya Kimuhammadi, kwa sababu majina yote ni Muhammadi. Pia kuna ya mji uliotoka. Ataweza nimehadithia nimetoka mathalan Arusha, sio? Muhammad katoka Arusha, Rama katoka Arusha, Musa katoka Arusha. Sasa wote kiangalia ile silsila tunatoka mji mmoja, pia tunaita musalsal. Imefahamika rijal? Ndio maana akasema musalsalun qul ma ala wasfin ata. Musalsal ni hadithi ambayo kwamba ina wasifu ama ina sifa fulani. Mithaluhu ama wallahi ambani alfata. Tutaweza kwa hiyo huu mfano aliotolea musannif rahimahullahu ta'ala unaingia katika arruwat ama inaingia katika riwaya? Inaingia katika riwaya, wasf ambani, sawa. Kadhaka kad hadathanihi qaima, amenihadithia hali ya kuwa amesimama. Inaingia wapi? Katika ruwat af'al, sio? Au baada an, yani baada ya ile hadithi kama hadisia akiwa amesimama. Kwa yule anayemhadisia pia atamhadisia akiwa amesimama. Au baada an hadathanihi tabassama, ama baada ya kuhadisia ile hadithi akatabasamu. Kwa hiyo na ukihadisia ile hadithi lazima utabasamu. Fahamiana? Kwa hiyo itakuwa ni nini pia katika arruwat. Fahamiana? Faida musalsal ni nini? Faida ya musalsal ni nini? Ni kutuonesha kwamba dhabti ilivyokuwa kubwa. Yani mtu akutosheka kuhifadhi hadithi tu, akahifadhi mpaka hali aliyoipokea ile hadithi. Fahamiana? Na silsila ni khasais ya umma wetu tu. Umma zingine kulikuwa kuna silsila. Yani wewe utaweza ukapokea hadithi fulani silsila mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nyuma kulikuwa kuna nini? Laula al-isnadu qala man qala, qala man qala ma sha, angesema kila anayesema. Fahamiana? Adhuna watu wamemalizana nao, sio? Kuna swali? Hakuna. Tunaenda kwingine sasa. Anasema azizun, sio? Azizun marwi ithnaini au thalatha, mashhurun marwi fawqa ma thalatha. Fahamiana? Sasa hii ndo tunaingia katika hadithi bi'tibari madha usuluhu ilaina, namna hadithi zilivyotufikia. Kuna tarika mbili katika kutufikia sisi hadithi. Ima hadithi imetufikia kwa njia ya nini? Turqun bila qasri, yani imepokewa na watu wengi, hatuwezi hata kuwadhibiti, hatuwezi kuwafanyaje, kuwahesabu yani. Basi ukisikia njia kama hiyo tunaita nini? Mutawatir. Tunaita nini? Mutawatir. Mutawatir ni nini? Ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na jamaa ya watu, watu wengi, bimaana wameanzia watatu kwenda juu. Fahamiana? Wale watu ama jamaa hawawezi kusifika na uongo. Hizi ndo sharti za tawatur, sawa? Kisha katika kila tabaka, tukisema tabaka katika kila kundi lile, fahamiana, mpaka tufikie sisi. Kwa hiyo ndio inaitwa tawatur. Na tawatur inatufidisha ilmu. Ilmu gani? Ilmu qat'i.
Maana sisi tuna elimu zimegawanyika sampuli mbili, kuna ilmu qat'i na ilmu dhanni. Fahamiana? Ilmu qat'i ni gani? Elimu ambayo kwamba yani hauhitaji kuifanyia bahthi, yani ukiletewa basi unaamini moja kwa moja. Lakini ilmu dhanni, mathalan mimi ningekwambia 2 jumlisha 1 ni ngapi? Si 3. Hii inaitwa ilmu dhanni. Mpaka ufanye bahthi, je, 2 jumlisha 1 ni 3 kweli? Utaanza kuhesabu 1 2 jumlisha 1 ni 3 kweli. Hii inaitwa ilmu gani? Dhanni. Kwa hiyo lau hadithi ikatufikia kwa njia ya tawatur tunaiita nini? Yani inatufidisha ilmu nini? Qat'i. Sasa katika tawatur kumegawanyika, kuna tawatur ya kilafudhi na kuna tawatur ya kimaana. Kuna tawatur ya kinini? Ya kilafudhi na tawatur ya kinini? Maana. Hii ni muhimu rijal, kwa sababu pia tawatur musannif rahimahullah akuashiria katika abiyati. Maana sana sana tawatur inadili na mambo ya kiusul, usul fiqh. Fahamiana? Lafdhiyu ni ile hadithi imepokewa na maswahaba wengi, watatu kwenda juu. Kisha wale maswahaba pia ilivyopokewa ile hadithi kwa tabiina pia imepokewa na watu watatu kwenda juu. Hivyo hivyo. Na moja katika hadithi ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Inasemekana imepokewa na maswahaba kama 100. Sawa. Sasa ikiwa maswahaba wamepokea takriban 100, bi maana wale watakaosikia kwa maswahaba watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo tunakwambia ile hadithi ni gani? Tawatur, lakini kwa nini? Kwa lafdhi. Maanawi ni gani? Bi maana ile hadithi kilafudhi ina hadithi mbalimbali, lakini kimaana ina tawatur. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea yani tawatur ya kunyoosha mikono katika kuomba dua. Kunyosha mikono katika kufanyaje? Kuomba dua. Kuna masahaba wamepokea hadithi katika istisqa, kuna masahaba wamepokea hadithi katika nini? Katika swala mathalan, kuna masahaba wamepokea. Kwa hiyo zile hadithi ni tofauti, lakini namna ile maana yake katika kunyosha mkono tunakwambia basi ile ni tawatur bimaana binini? Bimaanawi. Tupo rijal ama naongea na ukuta? Sisi tunafahamiana? Muhimu. Kwa hiyo kuna vitu utaweza vikawa vigeni mpaka unasema huyu anaongea na sisi ama anaongea mwenyewe. Tawatur kilafudhi ni ile hadithi yenyewe imekuja. Nimetoa mfano man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar. Hii hadithi imepokea maswahaba wangapi? 100. Na tumesema tawatur inaanzia maswahaba watu wangapi? Watatu kwenda juu. Sasa hii hadithi nakwambia isnadi yake ni kwa tawatur. Lakini kimaanawi, bimaana zile hadithi ni mbalimbali, lakini maana ya ile hadithi ina tawatur. Maana ile hadithi na nini? Ina tawatur. Mathalan katika kunyoosha mikono, Mtume ameonekana akinyoosha mikono katika dua, katika istisqa, swala ya istisqa. Swala nyingine mathalan imeonekana akiomba dua katika sehemu nyingine. Kwa hiyo wale maswahaba katika hizi mauqi tofauti tofauti, fahamiana, walivyokuja katika ile maana ya hadithi wanafika hadi ya tawatur. Kwa hiyo tunakwambia ile ni tawatur ya kinini? Ya kimaana. Wazi ma khairu wazi. Ha. Kisha natuambia sasa, huku tumeachana na tawatur, tumesema wapokea watu wangapi? Watatu kwenda juu, wanne mpaka 10 mpaka 100 huko. Sasa ikiwa hadithi haijapokewa na watu watatu kwenda juu, tunaita nini? Hadithu ahad. Hadithu gani? Ahad. Ndo ahadi zimegawanyika sampuli tatu. Kuna kitu kinaitwa gharibun, kuna kitu kinaitwa azizun, kuna kitu kinaitwa nini? Mashhurun. Sawa? Ukisikia azizu bi maana ile hadithi imepokewa na mtu mmoja. Sawa? Manfarada riwayatuhu birawin wahid. Sawa? Yani ile hadithi imepokewa na nani? Na mtu mmoja tu. Sawa? Wa mursalun qul ma sahabiyun saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Itakuja beti zake mbele. Yani ile hadithi gharibu imepokewa na mtu mmoja. Kwa hiyo tutaachana naye. Tunakuja katika aziz. Azizi ni iliyopokewa na watu wawili. Azizi iliyopokewa na watu wangapi? Wawili. Kuna taarifati kama mbili, nitaandika moja tu ya Al-Hafidh, ma rawa wa ma rawahu ithnan. Sawa? Ma rawahu wangapi? Yani ile hadithi imepokewa na watu wawili tu. Mimi hadithi ya hadithi walionisikia ni Muhammad na Ram. Kwa hiyo wapokezi ni wangapi? Kwa ile hadithi utaita nini? Azizun. Fahamiana? Wakitoka katika ile tena katika wangapi? Watakuwa watatu, basi ile tunaita mashhur. Tunaita nini? Mashhur. Kwa hiyo mashhur tutasemaje? Marawa Rawa thalathatu min aqalli at-tabaqat. Fahamiana? Wapokee watatu hata ikiwa ni akali katika tabaq. Fahamiana? Tukisema tabaq tunafahamiana, mathalan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio Mtume Muhammad, kisha ni Bukhari. Fahamiana? Waliopokea kwa Mtume mathalan wamepokea watu 17. Kisha waliofuata wakapokea watu wangapi? Wakapokea watu 10. Kisha waliofuata wakapokea watu wangapi? Watatu. Kisha waliofuata wakapokea mathalan watu 20. Fahamiana? Sasa hii tutakwambia ni hadithi gani? Tutakwambia ni hadithi gani? Mashhur. Kwa sababu katika akali ya tabaka, katika zile tabakati kuna tabaka ambapo kwamba wamepokea watatu. Fahamiana? Katika hadithi tunazingatia akali. Katika hadithi tunazingatia akali. Huko wamepokea wengi, lakini tunachozingatia ni hapa. Maadamu wamepokea watatu katika ile silsila, basi tunakuwa ni ile hadithi ni mashhur. Wazi? Lau ingeongezeka hapa wangepokea watano, tungeita isnadini gani? Wangepokea watano, tungeita hii hadithi ni gani? Mutawatir. Wazi? Tungeita nini? Tawatur. Maana wamevuka watatu kwenda juu, na ikawa zile sharti za tawatur zimefanyaje? Zimetimia. Tunarudia, musalsalun kul ma ala wasfin ata, imefahamika na ni huko. Azizun marwi ithnain. Azizun wamepokea wangapi? Ithnain. Sawa, au thalatha. Huyu amefuata taarifa ya Ibn Salah, lakini sisi tumeandika taarifa ambayo ni mashhur ya Al-Hafidh Ibn Al-Hafidh Al-Hajar Al-Asqalani. Sawa. Kisha mashhurun marwi fawqa thalatha, lakini mashhurun ni ile ambayo kwamba wamepokea watatu au zaidi. Sawa? Naam. Tumesoma beti ngapi? Naam, sita. Wazi? Naktafi bihadha inshallah. Kuna sehemu kuna hujafahamika, kuna swali? Kuko sawa? Sufyan, kuko sawa?
Hiyo riwaya na riwaya.
Ipi? Hii maanawi. Naam. Hadithi za kuomba dua Mtume akiwa amenyosha mikono ziko tofauti tofauti. Hakuna hadithi iliyokuja tawatur, yani kitawatur kwamba Mtume amenyosha mkono katika istisqa, kwamba ile hadithi imepokewa na maswahaba wengi. Hakuna. Fahamiana mpaka hapo. Lakini maana ya ile hadithi, maana yake imepokea na maswahaba wengi. Bimaana kuna maswahaba waliopokea hadithi ya kunyoosha mikono katika istisqa, lakini haijafika katika hadi ya tawatur. Kuna wengine wakapokea katika kunyoosha mikono katika dua kwa sehemu nyingine, wengine wakapokea hadithi ya kunyoosha mikono katika dua katika maudhi nyingine. Sasa katika ile majumuu ya wao, maana ya hadithi ni nini? Kunyoosha mikono katika dua. Hii ndo maana ya hadithi. Kwa hiyo tunakwambia ile ni tawatur bil maana. Ile inaitwa nini? Tawatur bil maana. So kunyoosha miguu, miguu. So mikono tu. Hata hadithi za mashu ala al-khuffaini tawaturi yake ni kwa maana. Fahamiana? Imepokewa na baadhi wengine kwa katika safari, wengine akiwa wapi. Kwa hiyo inakuwa ni tawatur bil maana. Fahamiana? Naam.
Hiyo riwaya na riwaya
Nini?
Riwaya na riwaya.
Arruwatu ni wapokezi, jamii ya rawin. Sawa? Arruwatu ni wapokezi, lakini arriwaya ni ile riwaya matni ya hadithi ama hadithi nyingine ya hadithi yenyewe. Sawa? Yeah. Katika hii mfano wake tumemaliza, sawa? Mwenye kutaka kutoka atoke. Hii bihi mamani imekusanya vitendo na akwali. Hapa tumesema vitendo tu, mfano wake tumetoa ni gani ya vitendo? Mifano ndo muhimu ya kuhifadhika. Nini? Shabaka, sikufanya tashbiki. Tumiana wa aqwal ya Muadh inni uhibbuk, sio? Ya bihima ma'an tumetoa ipi? Kushika ndevu, sio? Katika hadithi imekuja muumini, imesahau matni yake kwa Kiarabu, muumini hapati ladha ya imani mpaka amini qadari katika khairi na shari yake, uchungu wake na utamu wake. Kisha Mtume akasema amantu biqadari khairihi wa sharrihi murrihi wa marrihi, akashika ndevu. I amantu, yani maneno sasa ya Mtume sasa Kisha akashikana ndevu. Kwa hiyo aliyepokea pia akisema amantu, anasema maneno huko anashikana ndevu. Kwa hiyo tunakwambia imekusanya vitendo na nini? Kwa pengine iko sawa?